Alright, mambo vipi? My name is Nahida Abdullah. Karibu ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kupitia ngoma yake ya Achalizama ambaye kwa mtandao wa YouTube sasa hivi imetizamwa na watu zaidi milioni 3, ni kitu kizuri kwa msanii kuona ngoma yake inafanya vizuri sana katika media platform mbalimbali. Lakini pia kupitia Insta story ya Nandy ametuma video ikionekana yeye yuko ndani ya gari amekaa, lakini pembeni ya hiyo sehemu ambayo amekaa yeye kuna siti ambayo ina minoti noti, mibunda ya minoti 10,000 10,000, yani wekundu wa Msimbazi. Kwa haraka haraka tu nimeshinda kuhesabu mibunda hiyo iko mingapi. Sasa hebu wewe niambie kwa haraka haraka hapo unavyoona mibunda yako mingapi ambayo Nandy ameaeka hapo kwenye kiti. Bana, siku hizi mchezo wa wanaume wengi ma HB, nikisema ma HB na wazungumzia wale ma handsome boy, wana mchezo wa kutunisha misuli, kujaza mili yao. Tukiangalia wanaume wengi wenye majina maarufu wakiwemo Kalisa, Uchebe, mili yao imekuwa imejaajaa hivi, wanakuwa na six packs, au sio? Sasa hebu watu waambie hizi six pack kujaa kwa mwili ni iko kwenye fashion ama ni kazi ambazo zinawalipa? Kila mtu ana simulizi yake kwenye safari ya mapenzi yake. Lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanahabari mkubwa sana Tanzania, namzungumzie Zamaradi Mketema, ametuma picha ikionyesha mume wake akimkumbatia mtoto wa dada yetu Zamaradi aitwaye Juju na kuandika maneno haya, na nukuu, nikihesabu baraka zangu na wewe umo, asante Mungu kwa kuniletea wewe na kupenda mume wangu. Hayo ndio maneno ambayo dada yetu Zamaradi amemwandikia mume wake kipenzi. Lakini pia hii inaonekana mapenzi yanaweza kuwa yenye furaha katika familia moja, lakini pia kuwa huzuni katika familia nyingine. Sasa hebu basi tuambie, katika familia yako ama katika mahusiano yako uko na furaha ama huzuni, kupitia kurasa zetu za Instagram Makorokocho_TV. Lakini pia sisi tutadiscuss na tuangalia familia ipi ama story ipi ambayo inasisimua zaidi na kuileta ndani ya Airtime. Katika maisha kuna msemo unaosema kuwa usipoziba ufa utajenga ukuta, lakini pia wagombanao ndio wapatanao. Kupitia maneno mengi ambayo yamelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kupatana kwa wasanii wa Bongo Movie, namzungumzia Wema Sepetu na Kajala. Lakini leo kupitia Instagram Insta story ya Kajala ameposti picha ikiwa na ujumbe huu, na nukuu, haya maisha ya hapa duniani hupaswi kumwamini mtu yoyote. Hivi unajua hata TANESCO wana generator ofisini kwao? Picha ikaonekana ina vi-emoji vya kucheka. Lakini hebu tuambie, katika maisha yako unahisi ni kitu gani ambacho unatakiwa ujiandae nacho, ama ni kitu gani ambacho umekisoma kupitia hiyo picha ambayo Kajala leo ameipost katika Insta story yake? Bwana, asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. I believe umeenjoy na story ambazo nimekuletea siku ya leo. Usisahau kupitia katika Instagram page yetu Makorokocho_TV, lakini pia usisahau kupitia katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Thank you for listening. Let's meet on Monday.
I have a feeling.